Balansi kipimo, kuna mwenzako naye nangoja ni mfariji. Ningejigawa mara mbili kaningeweza, nibaki na wewe leo ingebidi. Uo wivu, uo wivu usizidishe ukaniroga, ukapaka wali wali mkavu, chonde usijimwaga mboga. Wakiweza zimeniponza tamaa na joto la jiwe naliona, wakiweza inakatisha tamaa na siku hazirudi nyuma, wakiweza kutotashika tamaa, utawaza vipi ulitue. Wakiweza. Wakiweza.
Ah, mke wangu.
Baba.
Uchoki tu kuniandalia nguo.
Mume wangu unachekesha wewe.
Mm.
Mwanamke mwenye busara na hekima ni wajibu wake kumwandalia mume wake.
Eh.
Mm.
Shukrani sana.
Aya, naona umechelewa, njoo uvae nguo.
Asante sana.
Aya.
Balansi kipimo, kuna mwenzako naye nangoja ni mfariji. Ningejigawa mara mbili kaningeweza, nibaki
Kishingo. Tatizo nini?
Mbona ile ndonga? Yaani leo nina hasira. Yaani nina hasira.
Uo wivu, uo wivu usizidishe ukaniroga.
Umeona mpaka mimi nawe tuko hapa. Huko nimewakimbia kausha damu. Wananitafuta namna hii, maana nimekopa hela. Nenda nikalipa madeni. Alichonifanyia Zomboko. Kaja pasoje Zomboko mimi mteja wangu. Kaja pale Zomboko anachagachagua bidhaa, mara kidogo akaingia wake zake. Hao wawili, afu wote watoto weupe. Wakaanza kuleta fujo rafiki yangu. Bilinge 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 bilinge. Ah, mimi nimekaa naangalia, mimi si nipo ofisini kwangu. Wao wanagombana, mimi hayanihusu wale kwa sababu wanagombana nani? Na mme wao. Mimi nikakaa pembeni nimeangalia. Hey, wameshindwa na kugombana wenyewe, wakahamia kwenye bidhaa zangu rafiki yangu. Huyu anakanyaga nyanya, yule kule anakanyaga ndizi. Huyu anakanyaga ngogwe, huyu anakanyaga bamia. Yaani rafiki yangu sielewi. Alafu Zomboko nikimuuliza, Zomboko vipi mbona wake zako wananitimulia biashara yangu? Kaganda tu hivi kimya, anaangalia. Yaani ujue nina hasira ujue.
Imeniponza tamaa na joto la jiwe naliona, wakiweza inakatisha
Eh, sema vile yule nimemheshimu tu kwa sababu mtu mzima.
Sasa Kishingo, wewe umejifunza nini kupitia yule mzee?
tamaa
Mimi na wasiwasi Zomboko yule, sijui anatumia kichwa gani cha kufanyia maamuzi. Maana atakuwa na kichwa binafsi ambacho anachofanyaga maamuzi. Mimi wake zake wananitimulia biashara yangu, yeye kakaa tu anawaangalia.
Wakiweza.
Mume wangu na wewe.
Mm.
Shauri yako, wewe zoea vibaya tu. Unashindwa kujitengeneza hapa jamani.
Sasa si upo jamani. Kama tena.
Haya, siku nisipokuwepo.
Sasa hiyo namba ruhusa yako. Nakuja zangu kazini mara moja na kwenda kuweka mambo sawa tu. Na baada ya hapo nakwenda nyumbani kwa mwenzako. Si umeelewa?
Kumbe leo zamu yake.
Mm.
Nilikuwa nishasahau.
Sasa unasahau vipi bwana? Kwako nimekaa siku 3 hapo bwana.
Na siku zinaenda sana bwana.
Basi kuwa na amani.
Hata hivyo napenda tu muda wote tuwe wote.
Eti nitabadilisha zamu.
Mm. Unafanya nini?
Nitaweka 5 huku 5 huku.
Haya bwana, nikutakie kazi njema.
Haya, nawe pia.
Na unisalimie bibi.
Sawa, haina shida.
Haya.
Shinda salama eh?
Asante.
Love you.
Zimenipoza tamaa na joto la jiwe naliona, wakiweza inakatisha tamaa na siku hazirudi nyuma.
Hivi nyie habari za yenu mnazo kuhusu wake zake? Nyamaze. Maana kaka kapauka na vumbi mpaka kwenye macho, si mnaelewa? Hivi nikiongea hivyo mnanielewa?
Yaani kwanza wale wanawake wamempa nini? Mami sijaelewa. Maana yule kaka sasa hivi mashati yake utafikiri siku hii anamtembeza biashara gani kwenye jua. Simuelewi hata kidogo.
Yaani ukiachana nayo, yeye anafua, wake zake wamekaa pale wanamwangalia, wapo Facebook, wapo WhatsApp, mwanamume ana mafua tena anaenda kuandika mtupu yake zake pale, midea yake zake imepauka hatari.
Kasharogwa wewe.
Yaani sio yaani tena kawaua tena.
Anafanya
Ona chizi!
Basi tena akirudi kazini zile si anajua aibu za wanawake zake tunazo. Kikiingia ndani kakipaka utafikiri nyumba sio yake.
Akitoki.
Kaingia.
Atoki.
Inaona aibu tena.
Hana baya ila ule mke mdogo mimi sijamuelewa kwa kweli. Shefu kama utola papa akina matope akinuka roho.
Jamani kaka yenu ndo kashapenda. Maana mimi
Kupenda gani ushizi unamuanza?
Nishaongea.
Ule una upendo
pale na mdomo nikamwe nimwache tu na habari zake.
Sio mdomo Yaani ule mke wa pili
maana haelewi. Ukimwambia mtu haelewi anategemea Kwanza zile pigo kazipenda mwenzenu mwacheni.
nini? Chizi!
Sasa
Shoga yangu hapoi wala hapoi.
Kubaliana naye kwa hizo.
Ukielewa piga kelele.
Hebu sikilizeni. Yule sana mbona kanyamaza kimya? Au unawapenda shoga zangu?
Ndugu wake.
Utajuaje?
Mashoga zake.
Naona mnaongea maana niko nawasubiria tu.
Au labda ndugu wako.
Niko naongea tu, nataka ni pumzi yenu, nataka nijue mnaishia maana kama mmepoza kama mkojo asubuhi picha linaanza. Mimi yule baba mwenzenu simuelewi, ana kilanga, mwacheni tu. Alilitafuta alipata. Na ninavyojua mimi kama yeye kweli mke wake, mimi kwa kifupi nimemuelewa kama mke mkubwa ndio nimemuelewa.
Mke mkubwa alikuwa anaeleweka, ila mke mdogo naye anafundisha tabia mbaya mke mkubwa.
Hapo samani ka mita hizi mita tatu amfundisha nani? Ananunulia daftari na peni akamfundisha.
Anamfundisha.
Samani kipande hiko.
Kwanza nyie sikizeni
Anayemfundisha nani? Mimi sasa ndo nakwambia.
Haya, nielekeze.
Yule ana kilanga. Kuoa wake wawili anataka tena ufahari tena kidume ndio yeye anapopita ndio mimi mwanaume.
Utajiri wa maskini.
Kwa sababu mimi ninapojua mimi kama mke wake mkubwa alikuwa haelewi, angekuwa anachepuka nje, anatoa ya nje, anamletea mke wake anamfundisha. Lakini mwisho wa siku kaona ufahari kidume ni yani na ubonge ule na joto hili sasa hivi sasa.
Sasa yule pale alichokifanya unajua nini? Yule kaona mke mkubwa mambo anomfanyia, ngoja nimuolee mwenzie atarekebishika. Kumbe ndo kaenda kuchukua zigo la misumari kaliweka kichwani.
Ndio kwanza kaongeza matatizo. Babu wewe yote kajisumbua bora yani wake wenyewe waoa. Mungu wangu. Hamna alikuwa mbele, hamna alikuwa nyuma.
Na matunzo ana yule naye mwanaume naye.
Si bora hata mjomba wangu ulompata shoga yangu mama ya mtu at least unapendeza.
Ai, dada sawa unavyoniona. Hata mke wake ana.
Unahusu.
Anataka piskali, anataka nini?
Yaani kwanza hapa mnaongea naona kama mnazunguka.
Auhudumie.
Hivi mnamjua huyu kama ni shoga zake mzuri tu?
Shoga, udugu wake.
Sasa shoga yangu tunaongea hapa kayapeleke, afu mimi simuogope. Yaani mwanzo mpaka mwisho.
Namtaka. Yaani kwanza yule mzee anamtaka vizuri tu.
Tena kama uko vizuri ukiyapeleka ili apate habari afu aje kwa mmoja baada ya mwingine afu aje kwangu mimi.
Ajue kabisa kwamba tabia zao mbaya wajirekebishe, kama uwezo wanao wa kujirekebisha wajirekebishe.
Pata picha inavyokuwa.
Kwani si ndio inapokuwaga?
Mimi salamu kuzifikisha bana nazifikisha.
Wewe tena.
Atakavyo
Sasa hebu subirini kwanza.
Mbona chizi dangu?
Wewe salamu peleka tena yajaze mama. Ongeza chumvi, kila kitu, lakini ukae ukijua. Ukipeleka upande unanijua vizuri.
Ah, mimi sinajua kama panya.
Kama chizi kalogwa tena.
Na vyeti vyake una.
Picha linaanza. Sasa picha linaanza. Kigoma cha Uruguay mabwana zangu na hela maji tu, mwisho wako mlangoni kwako mama hivi.
Wakiweza.
Husna,
Abi mpenzi wangu.
unajua unanivuruga sana na unanichanganya mno. Utakuja kuniua wewe. Yaani nimeaga nakuja naenda kwa mke wangu, lakini najikuta nakuja kwako hapa.
Mpenzi wangu, usije ukijua mimi ni mtoto wa Kitanga. Mapenzi ndio alipo. Sawa mpenzi wangu.
Eti?
Yaani nataka nikuoneshe vitu. Yaani yule mke wako msahau. Sawa mpenzi wangu. Hapo usichokijua ukiwa na mimi.
Sawa.
Sipendagi watajitaji wake zako. Sawa bana.
Basi hilo limeisha.
Baby mimi nakupenda.
Nakupenda pia.
Balansi kipimo, kuna mwenzako naye nangoja ni mfariji, ningejigawa mara mbili.
Asalamu alaikum. Umeshindaje?
Ah, vipi amefika huyo? Hajafika? Mbona ametoka nyumbani muda mrefu sana? Wewe uko wapi? Nisubiri nakuja hapo sasa hivi. Eh, nakuja.
Zimenipoza tamaa na joto la jiwe naliona, wakiweza inakatisha tamaa na siku hazirudi nyuma, wakiweza kutotashika tamaa.
Husna. Wewe Husna. Husna. Mbona nguo zangu umeziweka hizi?
Mimi nimeziona chafu ndio maana nimekuwekea. Ila kuna nguo nimekuandalia hapo.
Ese. Nishachelewa ujue. Ziko wapi hizo nguo?
Si hapo kwenye sofa.
Wakiweza balansi kipimo, kuna mwenzako naye nangoja ni mfariji. Ningejigawa mara mbili kaningeweza, nibaki na wewe leo ingebidi. Uo wivu, uo wivu.
Asante. Kwema. Vipi? Kuna chochote kitu hapo? Maana njaa inaniuma.
Ndio, chakula kipo mume wangu.
Kipo eh?
Karibu tu mezani.
Haya, asante. Basi acha nikaribie.
Mume wangu, samahani dakika moja nakuja.
Sawa.
Haya, asante.
Haina shida.
Zimenipoza tamaa na joto la jiwe naliona, wakiweza inakatisha tamaa na siku hazirudi nyuma, wakiweza kutotashika tamaa, utawaza vipi ulitue. Wakiweza.
Haya, ulikuwa wapi wewe baba?
Hizo nguo umezitoa?
Balansi kipimo, kuna mwenzako naye nangoja ni mfariji. Ningejigawa mara mbili kaningeweza, nibaki na wewe leo ingebidi. Uo wivu, uo wivu, usizidishe ukaniroga, ukapaka wali wali mkavu, chonde usijimwaga mboga. Wakiweza zimenipoza tamaa na joto la jiwe naliona, wakiweza inakatisha tamaa na siku hazirudi nyuma, wakiweza kutotashika tamaa,